Kwa ujumla ukiangalia sheria ilivyoeleza kuhusu kitendo cha ubakaji, ubakaji ni kitendo cha mwanamume kumwingilia mwanamke pasi na kuwa na ridhaa ya mwanamke. Sheria imeongelea kwamba ubakaji ni kitendo cha mwanaume kumwingilia mwanamke, na haijasema kwamba mwanamke kumwingilia mwanaume, haijasema hivyo. Kwa mujibu wa circumstance ambayo imeulizwa swali ni kwamba pale kusema kwamba mwanamume amebakwa, hilo swala haliwezekani. Sheria imekaa kimya kwenye hilo swala. Sheria imekaa kimya kwa sababu mwanaume ili aweze kufanya kitendo cha ubakaji ni psychological control. Ina maana kwamba mwanaume kama yuko kwenye mazingira ambayo ni hatari, nyewe tunajuana, mwanaume hawezi kwenda front. Kwenye mazingira ambayo mwanaume ametishiwa bastola hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo itaonekana kwamba ni mazingira ya kujinasua. Mwanaume kwenye mazingira ambayo ni hatari, ule mifumo haifanyi kazi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sheria, ndio maana sheria ikakaa kimya kwenye hilo swala. Mwanaume hawezi kubakwa, ila mwanaume ndo anaweza akabaka. Mwanamke anaweza akabaka kwenye mazingira yafuatayo. Mfano, kuna mbakaji anataka akabake mtu fulani, akamtumia mwanamke gari ya mwanamke, mwanamke akaendesha gari yake akabeba huyo mwanaume anaenda kubaka. Kwa hiyo mwanamke anaweza akatumika kuweza kukamilisha kitendo cha ubakaji, lakini mwanamke kubaka direct, sheria imekaa kimya kwenye hilo swala. Kwa 99% ukatili ni makosa ya jinai. Makosa ya ukatili yanafeli kwenye makosa ya jinai ambayo yanasimamiwa na kusimamiwa na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yaliyoongelewa hapa, naomba niwatoe hofu watu wote wanaofanyiwa ukatili kwamba wasione hofu kuja kutoa taarifa kituo cha polisi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza na kuchukua hatua ambazo zinastahili, kwa sababu tuna dawati la jinsia, tutashughulikia na kushirikiana na hao wenzetu wa elimisha rika ili kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Kumekuwa na kesi ambayo zamani tulikuwa tunasema kwamba ni kumpa mimba mwanafunzi. Hiyo kesi hivi haipo. Kesi ya kumpa mimba mwanafunzi sasa hivi haipo, imefutwa. Kesi iliyopo ni ubakaji, kwa sababu tuna sheria ya makosa ya jinai. Ukisoma ibara ya 130 kifungu cha kwanza inasema kwamba mwanamke yote ambaye yuko chini ya miaka 18 akijihusisha na vitendo vya ngono anakuwa amebakwa automatically kwa sababu hana ridhaa. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtoto chini ya miaka 18 amepata na issue hiyo, na maana atakuwa amebakwa, na adhabu yake inakuwa kama ifuatavyo. Kama ni mtu mzima amefanya hicho kitendo, anakuwa fungwe kifungo cha miaka 30 ikithibitika kwamba amefanya hivyo, na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 131 kanuni ya adhabu. Kwa mfano mtoto chini ya miaka 18 ambaye ni msichana amepata tatizo hilo la kuingiliwa akiwa chini ya miaka 18, adhabu kwa mtu ambaye atamfanyia hicho kitendo ambaye ni mtoto pia, kuna sheria imeliongelea swala hilo, kwa sababu sheria haijakaa kimya. Sheria imesema kwamba kama yule mtoto wa miaka chini ya miaka 18 amembaka mtoto mwenzake wa miaka chini ya miaka 18, adhabu ya kwanza, kama ni kosa la kwanza, atatakiwa kuchapwa viboko chini ya mahakama. Kama akirudia hilo kosa mara ya pili, atatakiwa afungwe miezi 12. Hiyo ni sheria ya kanuni ya adhabu ibara ya 131 ibara ndogo ya pili inaongelea hivyo. Na kama huyo mtoto anakuwa sugu akabaka tena mara ya tatu, atafungwa miaka 5. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini tukija kwa mtu mzima ambaye anakuwa amembaka mtoto ambaye chini ya miaka 10, adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Ina maana hata kuwa na nafasi ya kuishi uraiani, atafungwa kifungo cha maisha, ambaye kifungo cha maisha ni miaka 60. Ina maana 30 mara mbili ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba haya makosa ambayo yanapelekea watoto wanakuwa kwenye watoto wanafunzi au watoto wa kike wanapata hizi changamoto, adhabu zake ni kali sana. Kwa hiyo naomba tuweze kuelimisha jamii yetu iweze kujua kwamba haya makosa ni makosa ambayo ni serious, ambayo hatuna mchezo, serikali hatuna mchezo nayo. Ni sawa na kosa la mauaji. Kwa hiyo tuache watoto wasome, tuache wanafunzi, watoto wa kike wakue, tusiwafanyie ukatili.
Maana ukatili ni makosa ya jinai na haukubaliki kabisa katika jamii.